Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme ule mgao au matarajio makubwa ya mgao tuliodhani tutakuwa nayo hatutakuwa nayo. Na sababu, Mheshimiwa Mwenyekiti, za kutokuwa na mgao huo kubwa hasa ni tatu. Jambo la kwanza, tumekaa pamoja na wataalamu kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba mgao usiwe mkali kiasi kile. Tukabaini kwamba tunaweza tukapata ile gesi iliyokuwa inapitia kwa wenzetu wa PAET ambaye ndio wataenda kurekebisha mitambo yao, tukapitisha baadhi kiwango kidogo cha gesi kupitia mitambo yetu ya TPDC na hivyo kufidia ule upungufu wa gesi ambao tungeupata. Kwa hiyo imekuwa ni sababu ya kwanza kwamba lile pengo ambalo kubwa tungelipata kwa kutokuwa na gesi tutalipunguza kupitia gesi kuichepusha kupitia njia ya TPDC. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili ambalo tunaliona sisi sote ni mashahidi kwa sasa, hali yetu ya mabwawa imeanza kurudi katika hali nzuri na hivyo itaweza kutusaidia kujazia sasa kwenye maeneo ambayo yanatakiwa yapate umeme. Lakini la tatu, umeme ni supply and demand. Tulitarajia kwamba kutakuwa kuna mahitaji makubwa sana ya umeme. Kuna kitu kinaitwa load flow analysis. Tulipoifanya load flow analysis tumebaini kwamba kile tulichokitarajia kitahitajika sicho ambacho kitahitajika. Kwa hiyo baada ya kuwa tunahitaji megawatt karibia 280 mpaka 300, tunaona tutakazohitajika ni kama megawatt 100 ambazo katika mfumo wa kawaida zinakuaga hazipo hapa na pale. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe kauli ya serikali kwamba ule mgao ambao tuliutarajia utakuwepo kwa makali yale na ukubwa ule hautakuwepo, na tutahakikisha kwamba watu wanaendelea kupata umeme. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho niseme, katika kipindi hiki ambacho kutakuwa kuna mgao mdogo au kutokuwepo kwa umeme katika maeneo mbalimbali, tutatumia vizuri nafasi hiyo kufanya mambo kadhaa yanayoboresha mfumo wetu. Mojawapo ni kuhakikisha tunapunguza mzigo katika njia za umeme tunazoziita fida, zile ambazo zimezidiwa, kutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, kukatia miti na mapoli ambayo yamekuwa yakiangukia maeneo yetu. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuboresha vituo vyetu vya kupoza umeme. Kama jana tulifanya cha Muhimbili, leo tunafanya pale Kunduchi na kesho kutwa tutafanya pale Ubungo, ili kuhakikisha sasa tutakaporudi katika hali ya kawaida baada ya wiki moja mbili, tunarudi katika hali nzuri ambayo itakuwa bora kwa watu wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.